Charles Baba kubwa kwema.
Niambie mzazi. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Swala kubwa leo tukutanisha leo corona. Binafsi wewe ulikuwa unazungumzaje?
Kwanza unapozungumzia corona ni ugonjwa ambao ni zaidi ya magonjwa yaliyopitaga. Lakini kikubwa ama tiba yake ni kuchukua tahadhari kwanza, wewe kwa mtu binafsi, ni wewe mwenyewe. Mimi ningependa ni washauri wa Tanzania wenzangu kwamba gonjwa hili lipo. Corona ni hatari. Inachotakiwa tusiwe tuna mazoea ya kudharau. Na imani serikali inapambana kwa juhudi kubwa zaidi kuhakikisha nchi pamoja na raia wake wanakuwa salama, na ndio maana wametoa maelekezo, wanashauri watu kukaa majumbani, kusafisha mikono, kuepuka mikusanyiko, vile vile kuto kusalimiana kwa kukumbatiana au kupeana mikono. Kwa maana kama serikali inachukua tahadhari kubwa, basi hatuna budi sisi wasanii ama wanamuziki kuhakikisha pia tunaunga mkono juhudi za serikali. Naomba Watanzania wenzangu tusichukulie poa, kwa sababu pia hata magonjwa ambayo tulikuwa tukipewa tahadhari, hadi kinga madukani za magonjwa hayo ambayo pia yalikuwa yanatusumbua nchini zinabaki. Yaani tunaambiwa gonjwa la ukimwi linaua, lakini zile kinga za ukimwi ma supermarket, madukani zina expire, hazitumiki. Watu tunachukulia poa, lakini kwa corona kiukweli kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na bahati nchi ya Tanzania, tuna bahati sana. Tumeanza kulisikia gonjwa kwa wenzetu, na kiukweli madhara ambayo yamekuta nchi za wenzetu ambazo zimeendelea kuliko hata nchi yetu, wana uwezo wa kupambana na matatizo, yani majanga aina yoyote. Lakini sisi hapa imetuchagua tuseme, hapa imetufikia kipindi ambacho pia hata watu washaanza kufahamu jinsi ya kujikinga. Yani alikuwa ghafla, ni gonjwa ambalo tumekuwa tukilitambua. Kwa hali hiyo mimi nilikuwa naomba tusichukulie rahisi, tusidharau. Kiukweli ugonjwa upo, na ukiangalia mataifa ambayo makubwa yana uwezo, yana hela, raia wanakufa wingi sana.
Labda Charles, kuna athari zote umezipata toka ugonjwa huu, labda umeshindwa kufanya kazi zako, kuna vitu kutokana na hizi tumeambiwa kujikinga, labda tusikusanyike. Wewe kazi zako moja kwa moja zimeathirika na
Mimi kiukweli nimeathirika kwa 100%, kwa maana kazi zangu mimi ni muziki, na mimi niko katika bendi Twanga Pepeta, lakini nafanya show kila wiki. Weekend naanzia Jumatano show mpaka Jumapili, na serikali imetoa tahadhari kwamba tuepuke mikusanyiko. Tunapopiga muziki sisi katika mabaa huwa tunakuwa tunakusanya watu katika burudani zetu. Kwa hiyo kwa siku 30 mimi binafsi na yani kwamba naumia, lakini nitafanyaje? Kwa ajili ya kuunga mkono serikali yetu, Mheshimiwa Rais amesema, Makamu wa Rais amesema, Waziri Mkuu amesema, Waziri mwenye dhamana Ummy Mwalimu amesema. Basi inasema kwamba acha niangalie njia nyingine ya kujitafutia riziki yangu, nisimamishe kazi ambayo nafanya kila siku. Kwa hali hiyo nimeathirika, lakini kwa kuwa naipenda nchi yangu nasema stop corona, nitajilinda na nitalinda nchi yangu pia.
Bana Sheikh kwema.
Bwana kwema, habari yako?
Salama. Leo tumekutana na meya na kubwa aliokuwa anazungumza na nyinyi wasanii na waandishi ni issue ya corona.
Ndio.
Lako.
Langu mimi kuzingatia yale ambayo meya ameyazungumza, na kiukweli kwanza nimpongeze sana meya kwa kutumia nguvu hii ya kuita wasanii na waandishi habari kuzungumza, kubwa zaidi lakini kuchukua tahadhari haswa kwa jamii na wananchi kwa ujumla, kwa sababu kiukweli virusi hivi vya corona COVID-19 vipo. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuchukua tahadhari kwa wananchi. Tunapoambiwa kwamba tusafishe mikono yetu kwa sabuni, basi tuzingatie kwa kutumia maji tiririka, wenye nafasi zao kutumia sanitizer, unaona, tusishikane mikono, unaona, tahadhari zote kwamba tunapopiga chafya tuzuie kwa viwiko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo elimu inatakiwa iendelee kutoa, tutoe sisi wanamuziki, tuna mashabiki wengi, unaona, tuna sauti zetu zinakwenda mbali kwa nafasi tunazo. Kwa hiyo tuzidi kuendelea kutoa elimu hii Kuhusiana na virusi vya corona. Tusisubiri kwamba athari iwe kubwa zaidi, tutumie nguvu kubwa sana kutoa elimu hii.
Okay, sawa. Kwenye masuala ya nyinyi wasanii show hamfanyi.
Yeah.
Tunajua hiyo inawaathiri pia kiuchumi. Wewe una pande mbili kutangaza pia.
Yeah.
Una maana hata huko zikizima huko unaweza ukatangaza.
Yeah.
Ukiambiwa labda uongee chochote kuhusiana na wasanii ambao labda wanasubiri mpaka serikali iongee namna hii kuhusiana na kuwakumbusha watu kupitia sanaa zao, labda kwa nini yani wasifanye wenyewe, labda mtu akatoka akaamua akatoa sanitizer, mtu akatoka akafanya hivi, mtu yani tofauti na show tu akafanya namna, au mwingine hata akatengeneza sanitizer akasema hii sanitizer inauzwa kwingine 7,000, basi mimi nitaiuza 1,000. Hii maji ya kunawa kwa sababu ni hivi, hizi ndoo zinauzwa kiasi hichi, mimi nitaziuza hivi kutokana na jina langu na nini, ili kuhamasisha mwingine aseme kwa sababu nampenda msanii fulani Jose Mara, basi ninunue sanitizer yake. Hilo vipi?
Ni wazo zuri, ni fursa pia. Kwanza ni kitu kizuri ambacho nimekizungumza. Kiukweli wanamuziki sisi inafikia wakati tunaombwa kujiongeza. Na si kujiongeza tu, ni kwamba yanapotokea ama ambako na kutokea changamoto kama hizi, unaona kwamba pengine ingetakiwa kufanya kitu tofauti na kazi yangu ya muziki. Lakini muziki asili yake ulikuwa anafanya hivyo, mwanamuziki alikuwa anafanya muziki lakini alikuwa anafanya shughuli nyingine. Lakini kwenye mabadiliko yale kuja kiingilio cha muziki kuwa kikubwa kidogo, naona ndio kukawa watu wana concentrate na muziki peke yake. Lakini hili ambalo umezungumza la fursa kuhusiana na sanitizer, kwa mfano unauza kiasi fulani, wewe kuuza kiasi fulani, ni fursa nzuri sana. Lakini changamoto utaambiwa tena mtaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ombi langu tu kwa mwanamuziki ambaye ana nafasi ya kuweza kufanya biashara kama hiyo, ni wakati pia, kwa sababu hatujui katazo hili litaishia lini. Tumeambiwa mpaka tarehe 18. Mwenyezi Mungu atusaidie kwamba kuwe na hali njema ya kuweza kuruhusiwa pia kufanya shughuli hizo, kwa sababu ni kweli wanamuziki wengi wanategemea muziki, na hili katazo kiukweli limeweza kuathiri kwa asilimia kubwa zaidi. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu pia, na nashukuru nimeona kwa taifa kama taifa kumekuwa kuna maombi, watu wanachukua tahadhari. Kwa hiyo naamini kabisa, kwa sababu hata ukiangalia kwa nchi zetu za jirani ama taarifa ambazo tunazipata katika mataifa ya Ulaya ni kwamba namba na idadi ni kubwa sana, unaona, tofauti na sisi ambako tumeona sasa hivi tuna watu 19 ukichanganya na Zanzibar, unaona taarifa ya mtu mmoja kupoteza maisha. Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi kuwaomba wananchi ni kwamba kuchukua tu tahadhari ya maelekezo yote tunayopewa yale, kuchukua tahadhari, basi tuyazingatie tu.